Mpira. Iko haja ya mchezo mmoja wa Simba kuondolewa, wakasubiria baada ya fainali ukachezwa tu, kwa sababu hata tukimaliza ligi timu ya mpira sauti yake ya mamlaka kwenye nchi hii ipo kwenye mikono ya Wallace Karia, ndo amekabidhiwa mamlaka hayo. Unataka kauli nyingine ya nini? Unaweza ukacheza mechi moja kapatikana majeruhi watatu kaa game over. Ukati tayari mchezo wa Berkane na Simba umeshakwisha nje ya uwanja tayari. Hakuna timu unapenda kuifunga duniani kama Simba. Unaponiambia nikataa kucheza na Simba unaninyima burudani. Championship vipi? Kwanza wao watakuwa waondoke madarakani kama Yanga kucheza mechi hiyo na kaendelea kugoma alafu tukashindwa. TFF Chagamba sisi tulichelewa kupeleka majina ya CAF. Wallace Karia alitusaidia sisi. Akaenda kule akasema sababu hizi za Yanga kuchelewa kutoa majina zilikuwa kutuficha chama cha soka, sio. Unakosaje mamlaka kwa baba yako ambako unalala na kuamka hapo hapo? Unasema una imani nayo wakati unalala na kuamka hapo hapo, unakula hapo hapo, kila kitu kingine, hali ya hewa na vitu vingine. Chagamba kama inahitajika hii finali lazima ichezwe na nchi. Sio. Mimi napongeza Simba, zilikuwa alama tatu rahisi. Yes, ni quality ndio imeamua wachezaji ambao wanategemewa Simba na Yanga. Vurugu zote tunazoziona hizi, kuna sauti wanaitaka isikie, na hiyo sauti sasa hivi iko busy. Piga self na watu, hey, nini mechi zibakia tatu, haya jambo linakuja mechi zibakia nne. Kwa hiyo rais huyu ni muongo.
Kumekucha mapema asubuhi, niko na Mr. Calling Makawila. Makawila alilalamika sana mechi iliyopita Simba alibebwa sana na marefa, akazungumza kwamba kuna mambo ya pochi na mengineyo. Nimekuja kumuuliza, je, kile alichokiona jana pia ni kile ambacho anakifananisha na mchezo uliopita ama ni tofauti? Lakini ukumbuke ya kwamba tarehe ya dabi ni 15 Juni 2025, Young African akimkaribisha Simba na mchezo utakuwa saa 11 jioni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga wanapeleka timu ama haitokwenda? Makawila Calling.
Yes, kumekucha ndugu yangu. Sijui wewe nyumbani uko unasemaje?
Unapatikana Mwembe Majungu.
40 Majungu.
40 Majungu.
Mwembe, huyu ni 40 Majungu ndani ya Kariakoo hapa.
Hatari.
Kabisa. Si unaona majezi ya ubao bwela yashajaa tena.
Yaani wakishinda wanakuwa wengi.
Wao wanasema sasa hivi kila siku sherehe ndio mpango wao sasa.
Na wamesema kama ikiwezekana wawekeni viporo vyao vyote kila baada ya masaa mawili wapige. Ubao bwela ipo.
Yes, kwanza nimeridhika na nimefurahi kwenye mchezo wa jana. Yes, tumeshuhudia mchezo ambao unatufanya sisi mashabiki wa soka tupende mchezo wenyewe, sababu haikuwa mechi ya upande mmoja, ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa anapanga mikakati yake kuangalia anawezaje kuvuna alama tatu. Kwa upande wa JKT nafikiri malengo yao makubwa ni kuangalia wanafanyaje ili wasifungwe na Simba, kwa sababu matokeo yote tofauti na kufungwa kwao yalikuwa ni matokeo mazuri tu ukilinganisha uzani wa JKT na Simba. Kwa hiyo ndani ya uwanja Simba alikuwa ni kama vile Simba sasa anavichanga na anawinda chakula kwa ajili ya watoto wake. Yes, naona sasa hivi Simba mawazo yake hapo kwenye ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo kila mechi anayocheza mara nyingi anaelekeza mawazo kwenye kupata alama tatu ili gap yeye na mpinzani wake ambaye anakumbizana naye kwenye eneo la ubingwa lisije likabadilika, liwe vile vile mpaka atakapokutana wenyewe. Na mimi nimeanza kuziona dalili hizo za tunaweza tukaenda hivi mpaka dabi, ingawa sio rasmi, ni kitu ambacho kinaonyesha kina ishara hiyo, lakini kwenye football unaweza ukashangaa siku ambayo tegemei Yanga akadondosha alama ama Simba akadondosha alama siku ambayo ulikuwa utegemei kama kunakuwa na mchezo mgumu. Kwa hiyo football mara nyingi huwa ina maajabu hayo. Mimi jana nipongeza hata mwamuzi alitekeleza sheria 17. Hawezi kukamilisha kila kitu kikawa sahihi kwa sababu ni mwanadamu, lakini mapungufu madogo madogo yanakuwa ni yale ambayo haendi kuathiri mchezo moja kwa moja. Yaani mapungufu ambayo hata leo ukienda huko kwenye ma VAR, kwenye marefa wakubwa kina Collina, kina Ali Webu walikuwa wanafanya kwa mchezo wa mpira huo. Na wao ndo marefa ambao wanatazamwa kama kioo. Kwa hiyo mwamuzi ni msifu, mchezo ulikuwa sio rahisi, na JKT pia ni wasifu, wameendelea kutoa ushindani kwenye zidi ya hizi timu kubwa hasa wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. So wamekuwa ni timu ambayo wanaonesha uhalisia kwamba wao kweli ni timu ambayo iko ligi kuu, na hata ukiangalia mechi unaona kweli ni mechi ya ligi kuu na ina ushindani wa udhani wa timu ya juu na katikati. Yes.
Kwa namna unavyoona namna Simba anavyokwenda, Yanga anavyokwenda, huenda mpaka hiyo dabi inakuja kufika wote mkaa mjapoteza mchezo.
Na mimi binafsi ndio kitu ambacho nakiombea, hata kama itapoteza, kama ikitoka ya Simba katoa sare basi na Yanga atoe sare. Ya ili tu ile siku, ili ile siku ya dabi tushuhudie sasa uwe kama mchezo wa fainali, kwa sababu unajua ilitokea mambo sintofahamu.
Yaani mfanane fanane tu.
Kwa hiyo kwenye mazingira haya kama mchezo umepangwa hivyo kama ulivyopangwa, maana tunaamini sasa ile siku ya dabi ingependeza zaidi kama ndio ingeenda kutoa mtu ambaye anahitaji kuchukua ubingwa. Kwa sababu Simba sasa hivi akili yao ipo kwenye treble. Yaani hiyo hawezi kuidhirisha, lakini akili yao ipo kwa sababu bado wapo kwenye nafasi ya kugombania mataji matatu. Ingawa wakati jana nilizungumza hilo kwenye grupu la Yanga kwamba Simba ni table rana, kuna mtu mmoja akaniambia hata si Yanga pia tunataka table. Nikamuuliza Yanga tunataka table, table ipi sasa? Akasema tumechukua kombe la kimataifa la Muungano. Akasema la, Unaona misiba hii Chagamba.
Mataifa mawili Zanzibar na Tanganyika.
Unaona balaa sasa hilo rafiki yangu. Yaani kwa hiyo ujue kuna kizazi kinatakiwa si chote kwanza kiwe tuwe tumeondoka duniani ndio mpira utapata watu wenye mawazo tofauti. Sasa unawezaje kuzungumza kama yeye ni kombe la Muungano ukichukua na makombe ya ligi na hii FA CRDB itakuwa ni table. Yaani bado hapo mashabiki wa aina hiyo rafiki yangu. Pia tuna safari ndefu sana Chagamba.
Lakini Makawila, jana wakati mchezo unaendelea kuna matukio ambayo yalikuwa hayafurahishi kwa wapenzi wa mpira. Faulo zilikuwa ni nyingi, rafu zilikuwa ni nyingi kwa pande zote mbili. Wewe unahisi chanzo cha ule mchezo ilikuwa ni nini? Maana JKT walikuwa wanagonga, wanagonga, lakini baadaye Simba nao pia wakaanza kugonga.
Yaani ukiangalia michezo ya JKT akicheza na hizi timu kubwa, unaweza kukuta ukipiga hesabu hizo faulu, unaweza kukuta hata Simba akafanya nyingi. Kwa sababu mechi ya Yanga juu na JKT, Yanga alifanya faulu nyingi kuliko JKT.
Unahisi ni kwa nini?
JKT wa physical wako vizuri, fitness yao iko mzuri sana. Yaani mtu akiwa na mali kwenda kuichukua afanye kazi. Kwa hiyo ni tofauti na timu nyingine. JKT wale wako fit sana. Hata ukitaka kugongana tondoke, ukitaka mpira speed tondoke. Yaani ni timu ambayo inaonyesha ushindani wa halisia. Unajua mashabiki wengi wamezoea kukanga samaki kila muda kwenye timu zao. Amekosa goli, imekula nguzo, Mpanzu kamkimbiza mtu. Hata JKT hakupi nafasi hiyo. Yaani mtu kwa mtu. Ukikamata mali mtu kafika mguuni, ukishika mali mtu kafika mguuni. Hauwezi kupata nafasi ya kudibo, ile kudibo ile haiwezi kuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni timu ambayo wenyewe wamejiwekeza kwenye hivyo, wapo physical sana. Kwa hiyo huwezi kushuhudia mechi kama wanacheza na labda na EF au labda wanacheza labda sema na Black Star, watu wataran sana, pasi tapigwa nyingi, utakanga sana samaki, Mpanzu utamwona kila muda hapo kwenye kibendera kama F back vile, kila muda anachukua watu anaburuza. Kwa hiyo JKT hakupi hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba hawezi kuwa ni mchezo ambao watawavutia sana ukiwa wanaangalia, kwa sababu wao wanataka zile burudani zifanyike pale kwa jukwani, waone chenga nyingi. Kwa hiyo JKT hakupi nafasi hiyo. Mimi napongeza Simba, zilikuwa na matatu rahisi. Yes, ni quality ndio imeamua wachezaji ambao wanategemewa Simba, na mara nyingi wamekuwa wamefanya movement kubwa. Unamzungumza Fabrice Ngoma ameshafanya movement kama zile mara nyingi sana, ameshaipa Simba matokeo kwenye mazingira kama, na hii ndio kazi ya viungo wa kisasa. Kiungo wa kisasa ni yule ambaye kwenye eneo la kushambulia anakuwa kama mbwa mwitu. Yeye muda wote anakuwa anasubiri zile loose ball ambazo washambuliaji zitagonga au mabeki zitagonga, yeye anamalizia. Kwa hiyo ni msifu Fabrice Ngoma ameendelea kufanya hizi kazi kama hizi kwenye mechi nyingi. Kwa hiyo ni wasifu Simba, zilikuwa point tatu rahisi, zilikuwa ni ngumu, na kama unataka ubingwa lazima ukutane kwenye mazingira. Ipo siku utacheza kwa unafurahi sana na utavuna alama tatu, na kuna siku utacheza mechi itakuwa ngumu, itakuwa tough, utavuna alama tatu. Na hiyo ndio sifa ya timu ambayo inahitaji ubingwa. Huwezi kupata kila mechi itakuwa na burudani kwenye upande wako, mashabiki watafurahi na watakuwa wanakula baga na clips jukwani. Yes.
Wanasema kwamba jana yani JKT kama walikutana na surprise, wanajiandaa kumkaba Mpanzu, afu aliyewaka Joshua Mutale jana.
JKT huwa anaga surprise. Wewe JKT waiteta Festoni. JKT wananguruma hata na Festoni. Wewe mlete mtu yote JKT.
Wanaenda naye.
Usimuona Pacome Zouzoua alikuwa anapata shughuli siku ile. JKT wala mtu yote, wao wamejitengeneza kwenye mazingira ya kucheza kitimu zaidi kuliko kumfikiria mtu. Kwa sababu mechi za JKT wakicheza na hizi timu kubwa, wanaibuka wachezaji ambao kwenye mechi 5 6 za JKT inawezekana hajafanya vizuri, lakini kwenye mechi hizi wanaibuka. Nafikiri wa vyumbani huwa kuna mikakati ya kijeshi huwa inafanyika kwa ajili ya hizi timu kubwa hizi.
Au ule uwanja ni kwa sababu hamruhusiwi kufanyaga vitu vyenu ndo maana. Maana jeshini bali.
Inawezekana hiyo na pela bongo kizazi katae.
Hiyo ndio inawezekana hiyo.
Sasa naona Gongo Wazi hatuja kushinda pale. Gongo Wazi ndio pande yetu. Inawezekana. Usikatae sana Chagamba kwa sababu wanajijua hawa.
Inawezekana.
Mipira si unaona, si una wazee walikaa pale mvua inanyesha, wametoka Mbando wanataka uwanja.
Lakini sijaona.
Haujaona? Taifa pale si mechi ya Simba ya Almasi, hakuna wazee waliokuja na dai uwanja pale.
Walihitaji mtu aachie kwanza ngazi kwa muda ili wasije wakamsingizia vitu vya ajabu.
Na
Lakini Makawila, hem tuzungumze. Nyie mlikuwa mnatumaini kwamba Simba angesurua au kupoteza jana eh? Nyie Yanga.
mashabiki wa Yanga wengi wanaweza kukua upande huo, lakini mimi sifikirii.
Kwa nini?
Sasa hivi Simba na Yanga kudondosha alama ni bahati mbaya tu. Na sio mchezo ambao usichague mchezo. Yes, usichague mchezo kwamba eti mchezo fulani Yanga atakwenda kusimamishwa, mchezo fulani Simba atakwenda kusimamishwa, utakuwa unapoteza muda. Uache surprise ya mpira tu iamue, lakini kwa mikakati inafanyika sasa hivi hizi timu mbili, usitabiri eti Simba ataenda kudondosha alama kwa Black Stars, hii utapoteza muda tu Chagamba.
Kwani ile jana mikakati dakika 90 tumeziona zile.
Yaani namaanisha hivi kwamba kuna mikakati mikubwa sana inafanyika. Dakika 90 zile zinakuwa ni za kwenda kumalizia. Lakini kusema Simba atakwenda kudondosha alama kwenye mchezo fulani, yani ukautabiri huo mchezo kabla hujachezwa, ni ngumu, wala kwa Yanga ni ngumu. Ni ngumu. Yani tunatakiwa tusubirie ile surprise ya mchezo wa mpira ambayo kuna siku timu inadondosha alama sehemu ambayo wewe haujataraji kama hiyo timu siku itadondosha alama. Ndio unaweza kushangaa akaja akadondosha alama. Kwa hiyo mimi natazama hii mechi, niseme mechi za Simba na Yanga sasa hivi kwenye sehemu, kwa sababu hizi mechi sasa hivi zinapigwa sana nje ya uwanja Chagamba.
Zinapigwa sana nje ya uwanja.
Vibaya mno, zinapigwa sana. Hiki ndio kipindi cha vuna vuna Chagamba tena.
Vuna vuna hiyo.
Yaani kwa zile timu ambazo hazigombani nafasi ya hazishuki daraja.
Ziko katikati hapa.
Mnavuna.
Wanavuna sana.
Wamebakiza viporo viwili kabla ya kwenda fainali. Unawashauri nini sasa?
Wala inahitaji kuomba. Icheze mechi moja moja bodi ya ligi, wala Karia angalie kwa manufaa makubwa ya nchi na mpira wa Tanzania, kwa sababu kwenye wakati wake anaweza kuwa ni kiongozi ambaye ana bahati kubwa sana, na timu za vilabu zimevuna mafanikio pamoja na timu ya taifa imevuna mafanikio. Kwa hiyo iko haja ya kuangalia ratiba ya Simba, kwa sababu unajua timu zetu uzani wake Chagamba. Unaweza ukacheza mechi moja kapatikana majeruhi watatu ka game over. Wakati tayari mchezo wa Berkane na Simba umeshakwisha nje ya uwanja tayari, kwa ajili ya timu zetu tunazojua hizi. Zinaweza kuwa na wachezaji watatu au nne tegemezi. Kwa hiyo na wachezaji wanahitajika kutumika hata kwenye ligi kuu, kwa sababu unaona ukianzisha kikosi ambacho mara nyingi kilikuwa kichezi, timu inakuwa ina sheki na watu na shida alama tatu. Kwa hiyo iko haja kwa manufaa ya mpira, lakini silazimishi sana, lakini niombe tu kama mdau wa mpira, iko haja ya mchezo mmoja wa Simba kuondolewa wakasubiria baada ya fainali ukachezwa tu, kwa sababu hata tukimaliza ligi mwezi wa 6 tayari ligi inakwenda mpaka mwezi wa 6 hiyo. Kwa hiyo ipo haja ya kutengenezea ratiba nyingine mchezo mmoja, nafikiri utakuwa na Black Stars kama sikosei. Sikuna mchezo yes.
Kuna KMC kwanza, yani hapa wanapamba na KMC.
Basi mchezo wa KMC unaweza kusogezwa mbele, kwa sababu ratiba yenyewe pia inataka Simba asafiri KMC, naona amehamisha mechi hapa.
Mpaka Tabora.
Wamepeleka Tabora, wasafiri kutoka Tabora warudi tena Dar, siku hapo unajiandaa na unajua kule kuna hali ya hewa tofauti na kwetu. Kwa hiyo Simba anahitaji hata 7 days za kuwepo kule au siku 5 za kuwepo kule. Siku 2 akafanya mazoezi hapa, siku 3 akaenda, siku 5 au 4, siku moja akatumia kwa ajili ya safari, siku 4 au siku 5 akawa yuko Morocco kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mazingira, hali ya hewa na vitu vingine. Chagamba kama inahitajika hii finali lazima ichezwe na nchi. Yes, sio tena jukumu la kuachia timu, kwa sababu hizi timu zetu bado hazina management kubwa ya kuwa na ushindani wa soka la bara la Afrika. Bado kama nisema ni mid table team kwenye ushindani wa kugombania mataji kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo zinapotokea nafasi kama hizi za timu kufika finali, unaona zaidi ya miaka 33 timu haijafika 30 inakuja kufika tena. Lazima hiyo finali ichezwe kwa manufaa ya nchi, lakini sio kuangalia si watu wa Gongoaza watanifikiria hivi, si watu hapana. Wallace Karia, hizi ni wakati ambazo wewe unakwenda kuondoka kwenye TFF, ndio wakati zako za kumalizia. Fanya jambo kwa manufaa ya nchi, ili watu wakati wako ukishaondoka wauzungumze kwamba hakuna nafasi, hakuna sehemu ambayo ilipatikana mafanikio makubwa kwenye ngazi ya vilabu pamoja na timu ya taifa kama wakati wa Wallace Karia. Kwa hiyo iko haja kama wadau wa soka watoe nafasi hii, mechi moja ya KMC ipangwe tarehe nyingine, Simba aenda kajiandaa, acheze mechi ya Pamba, ni ya Pamba. Wacheze mechi ya Pamba, baada ya hapo wafanye mazoezi siku 2, wale pipa, kwa sababu Morocco wenyewe unajua mazingira kufika Morocco Chagamba sio SCA pale kusema unapanda ndege moja kwa moja, unaweza ukaambiwa upitie Ulaya alafu ndio uingie Morocco. Kwa hiyo yeye lazima ipatikane siku nyingi za kujiandaa, hata kwa siku 10 sio dhambi Chagamba kwa ajili ya manufaa mpira huu.
Tugeuze kikaango. Jana mmetoa barua, timu yako imetoa barua ya kwamba wao hawana imani na bodi ya ligi wala mamlaka ambazo zinaendesha soka hapa ndani, baada ya ile barua ya kasi kusema kwamba inabidi mrudi kuanzia ndani. Kwa barua ikatoka hivyo, bodi ya ligi wakatoa ya kwamba dabi itachezwa tarehe 15 Juni 2025. Tunaanza na lipi hapa kwanza, barua yenu au tarehe ya mchezo?
Yaani Yanga ametoa barua kuwa hawana imani na bodi ya ligi. Kasi hawana imani nao pia, au hiyo hajatoa.
Wao wamesema hawawezi wakarudi kuanza ndani kwa sababu huku ndani hawana imani napo.
Kwa hiyo wanataka waendelee. Kwa hiyo sasa hiyo itakuwa ni ngumu Chagamba.
Wao msimamo wao uko pale pale, hatuchezi kwa herufi kubwa.
Mimi Chagamba nakwambia Yanga vurugu zote tunazoziona hizi, kuna sauti wanaitaka isikie, na hiyo sauti sasa hivi iko bize.
Kuna sauti wanataka waisikie.
Waisikie, na hiyo sauti sasa hivi iko bize sana.
Sauti gani hiyo?
Na mimi nasema hivi, kama unanisikia, kaa kimya mama yetu, achie wamalize wenyewe jambo hili.
Kumbe unamaanisha kwamba wanataka.
Kaa kimya mama, kaa kimya
Kwa nini sasa? Kama wanahitaji hiyo sauti,
mama, nisinarudia tena, mama kaa kimya.
kwa nini?
Wanapenda sana gongwazi kauli za mamlaka za nini? Kauli ya mamlaka ya mpira wa nchi hii ipo kwa Wallace Karia. Unabambanya bambanya kutafuta kauli za mamlaka sehemu zingine za nini?
Yaani ukimaanisha
Unakuwa kama sio timu ya mpira bwana. Timu ya mpira sauti yake ya mamlaka kwenye nchi hii ipo kwenye mikono ya Wallace Karia. Ndio amekabidhiwa mamlaka hayo. Unataka kauli nyingine ya nini tena? Unataka kauli azungumze mtu yuko na mambo yake, mambo yetu tuna mambo mengi sasa hivi Chagamba, sio nichokoza nikaingia sehemu ambayo sio bwana. Tuna kazi nyingi Chagamba.
Lakini
Mheshimiwa ana kazi kubwa sasa hivi, anafanya mambo mengi sana nchi.
wao hawajazungumza kwamba wanataka kauli ya mama, wanachokihitaji.
Kama hataki kauli hiyo Chagamba, ikithibitika kama mambo haya kaisha bila kauli hiyo na wao wakaridhika, nikate kichwa changu hiki na rais serikali isiingilie.
Unamaanishaje yani?
Nasema hivi, kama Young Africans hawataki kauli nyingine nje ya mamlaka ya mpira, kichwa changu kikatwe hiki.
Okay.
Chagamba naifahamu Yanga toka mwaka 95 bana, nilikuwa na kiti mama natuma dukani naenda kuchukua bablishi mwenyewe. Sasa naambia nini bana mambo Yanga Afrika?
Kwamba wanachokihitaji kauli.
Chagamba mimi nimetoka kwenye tawi namba 1 la Yanga Afrika Tanzania, sio Dar es Salaam. Wewe nimekuonyesha siku.
Wewe nimekuweka watu mimi kikombe na kunywa chai cha kijani, wanakalia kiti cha kijani.
Mnalirekebisha lini ile? Maana hata nembo yake yenyewe.
Nimezungumza na noma. Ndio kawaida gongo wazi Chagamba Uswahili.
Kwa mwisho wa siku kumbe nyewe mnahitaji kauli kutoka juu kama mlivyomtoa mchezaji.
Sasa kasi wamekuletea taarifa kwamba unataka uanzie hapa. Yesu kwa utaratibu wa kesi inavyotakiwa kuendeshwa.
Lakini si imani hawana na mamlaka za ndani hizi zinazoendesha mpira. Hawana imani nao.
Nenda kacheze ligi ya Burundi basi.
Unamaanisha nini?
Kwani Yanga anacheza ligi gani?
Hii hapa ya Tanzania NBC
Alafu Yanga si mwanachama tu kwenye TFF. Kwani Yanga ndio mmiliki wa mpira wa Tanzania. Yanga ni mwanachama kama alivyo Tabora, kama alivyokuwa Singida, kama alivyokuwa Ndanda, kama alivyokuwa Simba na Azam na vilabu vingine vingi ambavyo vinashiriki ligi kuu. Akishuka daraja leo Yanga ligi kuu itaendelea?
inaendelea.
Kwa nini iwe dhambi kwamba eti mamlaka ya mpira isiwe inafanya kazi kwa jambo linamhusu Yanga?
Kwani kuna shida na wao wakisema kwamba hawana imani na mamlaka za ndani?
Shida kubwa sana hiyo. Unakuwaje wewe unakosaje mamlaka kwa baba yako ambako unalala na kuamka hapo hapo? Unasema una imani nayo wakati unalala na kuamka hapo hapo, unakula hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Hawa TFF Chagamba sisi tulichelewa kupeleka majina ya kafu, wale Skalia alitusaidia sisi. Akaenda kule akasema sababu hizi za Yanga kuchelewa kutoa majina zilikuwa kutusisha chama cha soka, sio hawa. Sio kutusaidia huko.
Kwa kumbe mlishawahi kusaidiwa hivyo.
Mara nyingi sana. Simba na Yanga kama TFF hawajaweka hapa. Wakisema anyoshe sheria za mpira hizi bila kuwasaidia. Miezi mitatu amalizi.
Miezi mitatu.
Amalizi. Kwanza ndio timu ambazo zinashindwa kutekeleza kanuni.
Sasa kwa
Kwanza hazipendi kutekeleza kanuni. Zenyewe zinataka ziwe zinajiamulia tu mambo yake. Kwa hiyo akija mambo ya kisheria kama haya ndio unaona wanabambanya bambanya, ushakwenda kasi, umwambia wewe rudi sehemu fulani. Maana yake si utaratibu unatakiwa ufuate Chagamba. Rudi kwenye mamlaka husika wasikilize. Haujakaa nao na kuwasikiliza hawa watu. Sasa watu wametoa tarehe ya dabi.
tarehe 15 mwezi wa 6.
Usicheze sasa tuone. Na mimi nataka wao Yanga wagomee mechi hiyo. Mimi si mwana Yanga. Mimi Chagamba wewe napendaga mambo ya sheria sana, wewe hujanijua tu.
Napenda sheria.
Napenda sheria imkate mtu shingo hata kama mzao, hata kama nani, hata kama mkubwa imchinje tu, si sheria. Sasa haya TFF imetangaza, bodi ya ligi ishatangaza dabi.
15 Juni hiyo.
Usicheze uone sasa, alafu urudi tena kasi.
Kwa hiyo nyie ni kama
Kuna sauti tasema hapa ndo wanaitaka hawa. Mimi nakwambia kichinjie huku.
ambao haiko kwenye mamlaka, ambao haiko kwenye mamlaka za kuendesha mpira.
Wala usika kabisa na mpira yenyewe. Wao ndo wanaegemea huku. Hawapendagi mambo haya wao. Yaani wao wanajiona eti
Mnataka kama mlivyomtoa mchezaji vile vile mlivyomtoa kijana mpaka azungumze bi mkubwa.
mpaka achinjie ng'ombe, ni timu imekuwa inaegemea egemea kwenye mambo yetu mengi, anaishaga kwenye ubwabwa na nyama. Hata lile sililisha hivyo hivyo. Yuko biza sasa hivi. Jana alikuwa kwenye shughuli ya waandishi wa habari hapo. Sasa utampata kwenye asiseme chochote, sio kazi yake kwanza. Chagamba tayari mamlaka kubwa ipo nchi ya mpira ambao FIFA wanaitambua. Wewe nani unashindwa kutambua mamlaka ambayo anatambua FIFA na CAS? Au CAS amekwambia urudi kwa sababu kuna mlango. Wewe umepita mlango sio, yani kama vile unacheza mechi taifa unapita mlango wa kupita ambulance unapitisha wachezaji. Kwa hiyo sisi tumekuwa watu wa kona kona, hata kwenye hatutaki kufuata misingi. Hivi huu ni msingi. Sasa wewe unataka uende juu kabla ya kuanza hapa, katu wale wa juu wanakuambia rudi kwanza pale. Kuna karatasi kwanza itoke pale tuiangalie sisi ile kwamba lazima tupeleke karatasi. Wewe umepeleka malalamiko, lazima itoke karatasi pale bodi ya ligi na TFF kwamba mechi hii iliahirishwa kwa sababu 1 2 3. Alafu wale kasi ndio asikilize kesi kulingana na taarifa kutoka TFF, sio taarifa Yanga. Yanga ni mlalamikaji. Taarifa mlalamikaji huwezi kuisikiliza wewe moja kwa moja. Lazima kuna maelezo uyaandike pale mahakamani, ndio anataka pale sasa TFF ukaandike pale maelezo pale pale Karume waende Karume si hapo tu. Alafu Jangwani na Karume tunatembea na miguu tu. Kwani pale kuna umbali gani pale?
Ndio imeandikwa tarehe baadaye hicho mnachokihitaji. Tarehe 15 mpeleke timu pale.
Na hiyo mechi tarehe 15 akigomea kupeleka timu, Hersi na uongozi wake wote waliresign siku hiyo, usiku asubuhi asiamke.
Kwa nini?
Yaani kama leo wanagomea mechi.
Wakati wanachama wenzako wanasema kabisa kwamba ole wake timu iende.
Sio wenzangu hao, maana wenzangu.
Sio wenzako hao.
Sasa mtu anapenda mpira anaweza kuzungumza mambo hayo. Kipigwe tu. Kwani sisi tuna timu nzuri, tunaogopaje Simba?
Alafu nyie mnaogopaje wale?
Hakuna timu napenda kuifunga duniani kama Simba. Unaponiambia nikataa kucheza na Simba unaninyima burudani. Mimi nataka siku hiyo Yanga anamzidi Simba pointi 1 alafu anakutana siku hiyo.
Alafu mnawakanda.
Mkapa pale. Tukimkaanga sikio manake na kwa sherehe hizi heshima kumkunguta mtani na mtania alafu na ndoo unaenda kuchukua.
2 3
Unataka sherehe gani tena? Na mnyama naye kiwa siku anakuwa na sherehe hizi.
3.
Nimefuta uteja, nimemkunguta mtani na nimechukua ndoo. Sasa si ndio jamani, si ndio mpira wetu tunataka hivi, sisi ndio mpira tunataka hivyo jamani.
Kwako kipi unakitamani sana kitokee?
Dabi ichezwe hata kesho. Mimi naona tarehe 15 yenyewe mbali tu.
Tarehe 15 mbali.
Mbali tu. Labda kwa sababu hii finali na nini, lakini ilikuwa mbali tu. Ya mwezi wa 6 huko.
Ningepewa hata Jumamosi hapa.
Hii dabi Chagamba alikuwa anacheza hata kukasa atakutakiwa kwenda Chagamba, mimi sishaeleza. Bodi ya ligi ilikuwa usiku ule, mechi jioni ile mechi imeahirishwa. Siku ya pili asubuhi wanataja tarehe nyingine. Sasa hizi mechi zimeshachezwa Chagamba na matokeo yashajulikana. Hii ni ubishi wa gongo wazi. Wewe kwani nikwambiaje?
Sema ubishi wenu.
Sema ubishi
Wewe siku ile nilikwambia viongozi wa Yanga wana asili ya nini?
Ubishi. Lakini sema unawasaidia wewe ubishi.
Sasa Kwa upande wa kupata wachezaji wazuri, lakini kuja kwenye upande wa sheria ndio utakuta maana tumeruka kwenye geti, mara tumepita mvunguni, mara tumeenda na mpanga uwanjani. Sasa wewe uoni? Ule ni ubishi. Kwa hiyo katika jambo ambalo linahitaji sheria, halitaki ubishi Chagamba. Wale kasi wasikilizi kesi kwa ajili ya interest za Yanga, wanasikiliza kesi kwa ajili ya utaratibu ule wa uendeshaji wa kesi zao unavyotakiwa kuwa. Watu wajue ile sio mahakama mpira. Ile ni mahakama ya michezo yote duniani. Watu wa ngumi wanaenda, watu wa basket wanaenda, watu kila mchezo unaojua wewe duniani ambao umesajiliwa na una mashirikisho yake ya dunia. Kasi wanachukua mwanachama wake, ni mwanachama wa kasi. FIFA mwanachama, ukienda kwenye ngumi mwanachama, ukienda kwenye tennis mwanachama. Kwa hiyo pale kuna mahakama zote unazotaka. Na haya makesi unavyoona Chagamba yanakwenda na majibu yanarudi hapa. Ni mabilioni ya fedha ashaondoka tayari, sio bure bure.
Lakini kama ni sheria ilitakiwa ianze siku ile baada ya mtu kuzuiliwa kuingia, mchezo uchezwe afu mtu apigwe faini.
Inaweza sasa Chagamba, ukizungumzia upande ule, kwani aliahirisha mechi siku ile alikuwa ni nani?
Sheria ilitakiwa ianzie Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi haina mamlaka kuahirisha mechi kama wao wana sababu ambazo wanaona zina mashiko.
Inayo.
Sasa ikishakuwa si ndio baba Chagamba, ndio baba mpira, kwa nini hiyo ndio mechi ya kwanza kuahirishwa? Mbona watu hawakuja kuhoji mara ya kwanza baada ya mechi kuahirishwa kutoka saa 11 ikaita saa ngapi?
Saa 1.
Watu hawakucheza, baadaye ilipangwa tarehe kwa sababu kuna sauti za mamlaka zilisikika, ndio maana Yanga kusikia tena lalamika. Kwani ile kanuni zilifuatwa ile mechi?
Hazikufuatwa.
Kwa nini Yanga hakusema sisi hatuchezi tena kwenda kasi? Kwa sababu kuna kauli za mamlaka zilizungumza, na hii ndio wanaotaka hii. Mimi nakwambia Chagamba.
Kwa mnataka mtu fulani mkubwa nje ya mpira azungumze.
Wanataka, ndio asili yetu sisi Yanga Afrika. Wanataka atoke mtu mkubwa azungumze. Waseme tumecheza kwa ajili ya na sio kwa ajili ya Sasa hii Wallace Karia ndo anataka watune mabavu yake, aoneshe mabavu.
fulani TFF.
Asema dabi na ichezwe na asiyegoma anapigwa, anapola alama 3 anapola alama 15 anashuka.
Kweli inawezekana kumkata mtu alama 15 kweli?
Ni ngumu kwa asili ya mpira wetu, lakini kisheria ni jambo dogo sana. Kama niko bila wa TFF kwanza mimi ningekuwa nazunguka na kundi hata la mbuzi. Kila siku nakata mbuzi mmoja. Maka nao kutakanyang'anya pointi, ujipange na upande wa pili. Na kwa kila siku pige kafara mbuzi mmoja.
Utaweza kuishangilia Yanga ikiwa championship lakini
angalia ile upande wa Azam tu anasema siku nyingi. Hata kama watu wanashusha timu kwa ubishi. Watakuwa wao ndio waondoke Chagamba. Mimi nishuke kuchangisha championship vipi? Kwanza wao watakuwa waondoke madarakani kama Yanga kucheza mechi hiyo na kaendelea kugoma alafu tukashindwa kesi. Wewe bana Chagamba bana. Mimi ndio siku hiyo watanifunga siku hiyo. Yanga anashuka daraja tu kwa sababu wewe unatembea ni sana patroshe, sisi tunaumia na Yanga, tunatembea na miguu mpaka Tandika unakufuata Yanga anacheza.
Sawa, ongea na viongozi wako pale, mimi nifunge.
Tarehe 15 game twende tukacheze tukamnyonge mnyama, wala hakuna haja ya kukwepa kwepa. Sasa hapo kunahitajika maneno mengi. Utaje lundo la maneno hapo, kuna ushauri. Tarehe ya dabi inatajwa, isubiriwe mechi ichezwe tu. Timu ijiandae kwa ajili ya mechi 4 zilizobakia, sio 3 tena.
4.
Asema bwana kuna shida moja pia Chagamba lazima nikumbushe.
Ipi hiyo?
Rais wa Yanga amekaa karibu sana na wanachama na viongozi hao. Na wanachama wadogo wadogo. Yaani unajua Chagamba iko hivi, unapomzungumza rais kwenye timu ni mtu mkubwa sana. Unajua mambo haya tucheze sisi mambo nani haya atakuwa wanachama labda na mashabiki wale mimi naita mazomo wasiojua mpira ndio apige hizi kelele. Baadhi ya wanachama na mashabiki wasiojua mpira ndio apige hizi kelele. Lakini wao kama viongozi watakuwa kuwa kimya kwenye sehemu hii Chagamba. Wao wasikilize mamlaka, wasikilize sheria inasemaje. Kitendo cha rais unapiga self na watu, hey, nini mechi zibakia 3, haya jambo linakuja mechi zibakia 4. Kwa hiyo rais huyu ni muongo.
Lakini si ndio ukaribu na watu waliomchagua.
Ni muongo anatudanganya.
Anakaa karibu na waliomchagua.
Ndio nini za kukaa karibu? Kwani ndio kazi ya rais?
Ndio watu wanaoongoza.
Kwani yule kachaguliwa ili kukaa karibu na watu wanaoongoza au kutekeleza yale yanayohitajika kufanyika kwenye mpira? Sasa wewe utaenda utakaa karibu na mtu anakushauri tukachinje ng'ombe Tabora, tukachinje ng'ombe 10. Au wao ndio watakaa nao. Yule atakaa nao atakaa na vichwa kama hivi ambavyo vinamnyoshea vinamwambia hapa umekosea. Haya, mimi sasa hivi nikisema rais wa Yanga ametudanganya wewe na Rafatiaji utatulengea uwanja sasa hivi Yanga pale hata hakuna hata mirundo hakuna. Huo uongo. Hapo simjengi kama siku nyingine alikuwa kiongozi asaidi kitu ambacho anaweka nacho. Au una uongo?
Unahisi kwamba hana uhakika nacho?
Mimi nakwambia kama ingetakuwa mashabiki ambao wanasaidia uongozi wa Yanga Africa na uongozi wa mpira Tanzania, mimi hizi ng'ombe ningekuwa naitoa nyumbani pale. Yaani mkwangu alikuwa anagonga mlango anatoa beseni la nyama ya ng'ombe. Vipi Chagamba? Kila mtu akiwa chao mpira utaendeshwa na nani? Lazima wengine tuwe watu ambao tunahitaji mpira Tanzania uendelee kuwa bora na mzuri. Leo vilabu vinafika finali, vilabu viwili vinafika finali ndani ya miaka mitatu Chagamba. Haya mambo nyuma yalikuwepo. Kwa hiyo tusibebe mabango kumpongeza Wallace Karia na bodi ya ligi, tuendelee kumponda mtu ambaye analeta manufaa. Timu inakwenda AFCON misimu mitatu Chagamba, mara tatu inakwenda AFCON. Watu wanafuzu mafainali, wanakwenda marobo. Chagamba watu walishasinzia kwenye soka la kimataifa. Wamekuja kuibuka wakati wa Wallace Karia. Kwa nini unataka kumpa mtu maua yake bana Chagamba? Unampinga Wallace Karia, unataka nani awe kiongozi?
Wewe mwenyewe ukikaa kwenye vikao unasema Wallace Karia aendelee kutawala tumuongezee muda. Ukija huko na kana gongo wazenzio wasiojua mpira unasema hatuchezi mechi hii, TFF hatuiamini. Sasa unatuambia nini sisi maana yake?
Huu mtihani.
Huo ni mtihani Chagamba anatugawa sisi watu wa mpira mtihani huo, lakini hawa mashabiki wanapenda timu hawezi kupata mtihani. Leo unasema tuchezi, kesho unasema rais huyu aendelee milele, kesho kutwa huyu simwamini. Sasa sisi tushike lipi? Chagamba. Mimi hebu nisaidie Yanga, sisi tushike lipi? Sisi mashabiki wa Yanga ambao tunaupenda mpira tushike lipi? Karia hafai na bodi ya ligi, Karia aendelee milele, uwanja utajengwa Jangwani, hatuchezi mechi, tunakwenda kasi, tumerudi tumeambiwa TFF hatuendi. Si mimi nishike lipi sasa?
Unashika kauli ya klabu iliyotolewa na barua ya jana.
Sio kauli za mamlaka mpira.
Wewe si mwanachama, wewe si shabiki wa Yanga, si ndio? Unashika kauli ya klabu ya Young Africa. Jana barua imetoka.
Kwa hiyo na mimi niingie kwenye shimo lile la watu wanaongea mambo ambayo hawana misimamo. Na haoneshi dira.
Kwa ile shimo.
Ni shimo lile Chagamba, sasa mamlaka ishasema unapingana na kasi. Goma kasi wewe hivi kasi unajua. Kasi hawana rufani. Kwanza nikusaidie hiyo. Kasi hakuna rufani. Ndio mahakama mama, mahakama zote unazojua wewe. FIFA hawezi kugonga mlango pale kwenda kutaka rufaa. Wale wakishasema huyu si mapanya mapanya. Bana mpeni Milson milioni 15 mpeni. Hakuna wewe hakuna sehemu nyingine ya kwenda.
Imeisha hiyo.
Sasa wamesema rudini TFF. Goma kurudi, dabi pango, alafu usicheze. Niko pale mjichagulie jina.
Nimemaliza bwana mzee wa Calling Calling Makawila kutoka Nyamwezi na Lindi hapa. Hivi ni Nyamwezi na Lindi eh?
Nyamwezi na Lindi, Kariakoo, kijio cha 40 Majungu. Unaona 40 juu natufunika.
Ukate.
Na sasa hivi kijiji kimenizunguka. Nashukuru Mungu kwanza, unajua hii ni sema hii ni bahati. Sikiliza, ni bahati ambayo funga Chagamba, tutaonana siku nyingine.
Mimi naomba nifunge bwana.
Soka liendelee, hiyo ndo kauli mbiu.
Tarehe ya dabi ni tarehe 15 Juni 2025. Ndo tarehe ambayo bodi ya ligi wameipanga kwa ajili ya Young African kwa wenyeji wa Simba kwenye mchezo wa dabi. Shukrani sana kwa kutufuatilia.